Mliotupa wazazi wenu, mliowadhalilisha mama zenu, wengine mkawashtaki mama zenu mkawapeleka mpaka mkotini. Mtu yamshtaki baba yake mzazi, mama yake yompeleka kotini. Mliowatupa mama zenu, waliowazaa wakawalea wakawakuza wakafanya juhudi zao zote, hawalali usiku, wakesha mchana wakutazama kwa kile walicho nacho. Baadhi yao wakauza wanavyovimiliki kwa ajili ya kukusomesha wewe mpaka ukawa mkubwa, una miaka 40 na kuendelea, ukaona hakuna kiumbe dhalili duniani isipokuwa wazazi wako, ukawatoa machozi. Ittaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ittaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku mtakaporudi kwa Allah azza wa jalla. Mnaowatesa wake zenu, mmewachukua amana bikalimatillah, akaacha familia yake, akaacha vipenzi vyake, akaacha watu wake, akaja kwenye nyumba ya kuta nne kama mke, akitafuta alichokikosa kwao, ili uwe wewe ndiyo masdar ya furaha yake na saada yake. Ukamfanya mtumwa, ukawa wamtesa usiku, wamtesa mchana, wenda kukaa kwenye maskani za gati, ukirudi saa 8 za usiku, mtoto wa kike atoa machozi, kwao hayuko na alipokwenda anayoyataka hayapati, na makonde juu yake na ngumi juu yake, na pengine ukawafukuza na majumbani. Ittaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Dada zetu, kuna na waume wanaojitolea kwa tabia zao nzuri, kwa akhlaq walizokuwa nazo, wakawaekeni majumbani, afanya kila juhudi kukutaka uwe na furaha, utakacho akuwekea ndani ya nyumba, si chakula, si ukiwa mgonjwa kupeleka hospitali, wataka nguo ya harusi akununulia, akuangalia wewe na watoto wako na familia yako, lakini bado ukawa kwa sababu ya kuwa yakupenda ukamtesa mwanamume huyu, ikawa na yeye hana usingizi wa usiku wala hana nafasi ya kufanya kazi mchana. Kila akifikiria anayemtesa nani, ni mke wake ambaye yuko nyumbani. Dada yangu, ittaqi yawman turjauna fihi ila Allah.